Ya, nilikuahidi. Lakini afande Muli alitibu mipango yote.
Huyo Muli alikuta nani kwanza? Yaani natamani siku moja nimuone kwa macho, nimkamate, nimfinyange finyange, nimrarue. Yuko wapi kwanza huyo Muli?
Niko hapa.
Umemuua au?
Hapana, hiyo ni dawa ya usingizi. Itamlaza ndani ya masaa 4. Alafu akishtuka atajikuta nyuma ya nondo za gereza.
Nimekuelewa.
Hapo biashara itakuwa imekwisha kwa 80%.
Nakuamini afande.
Kuna nini? No, just tell me.
Hello.
Hey, hongera sana.
Hongera ya nini?
Hongera kwa sababu unaenda kuwa huru tena. Kwa sababu mhusika mkuu wa matukio yote nimeshamkamata. Kilichobaki ni kwenda kumkabidhi mhusika kituoni pamoja na vielelezo vyote, ili kesi ihamie kwake na apate adhabu inayomstahili.
Real?
Ya, kuwa na amani. Yamebaki masaa machache sana ili uwe huru. Maana huyu mpuzi anaenda kubeba madhambi yake yote.
Asante sana. Ninapaswa kufanya nini sasa?
Unachopaswa kufanya ni kuendelea kuwa mtulivu na kuto kusababisha matatizo zaidi. Hili swala nakwenda kulimaliza kwa kuwa mtuhumiwa nimeshamkamata na ushahidi wote ninao.
Shukrani sana.
Pamoja. Finally mtuhumiwa ameshakamatwa. Akienda kubanwa, ataenda kukiri madhambi yake yote na atabeba msalaba wake.
Afande, na vipi kuhusu ile video? Utajumuisha kwenye ushahidi? Please, usinifanyie hivyo.
Unaogopa sio? Usijali kijana, nina ushahidi kibao wa kumweka huyu jamaa nyuma ya nondo. Ushahidi wangu ungekuwa si kitu bila kukamatwa kwa huyu mtu.
Vipi, kuna nini?
Finally, mhusika wa mambo yote ameshakamatwa. Akifikishwa kwenye vyombo vya sheria, hii kesi inakwenda kuniepuka na nitabakiwa na kesi moja tu. Kesi moja tu, mke wangu, ya kufoji vitambulisho. Na hiyo kesi mimi naimudu, kwangu sio kubwa sana. Na hata kama nikihukumiwa kwa hiyo kesi, basi hukumu yake haitakuwa kubwa na nzito kama ile hukumu ya kuteka na kujaribu kuua.
Mungu ni mwema sana mume wangu.
Dear Lord, dear wife, Tova, finally amekwisha. Nilipewa kila aina ya lawama, kila aina ya majina mabaya, na harufu ya kifo ilikuwa ikinizunguka. Lakini leo hii niko hapa darling. Sio kwamba mimi nina nguvu kuliko wao, na wala sio kwamba mimi nina akili sana ama ni mjanja kuliko dunia nzima, isipokuwa ni Mungu. Huyu Mungu ndo ameamua leo hii mimi nimesimama hapa. Kuna risasi zilinilenga lakini hazikunipata.
Master, wewe umekuwa ni wanted kwa sasa. Unatafutwa kila kona na polisi. Hivyo basi, naamini ukikamatwa utatutaja sisi wote. Kwa hiyo utatuia radhi kwa hilo. Hatuna budi kukuangamiza.
Kuna mipango mibaya ilipangwa juu yangu lakini haikufanikiwa. Kuna hila ambazo zilirudi kwa waliozipanga.
Ni Mungu ametulinda kwa dhati.
Hakika. Hakika ni Mungu ametulinda. Na ametulinda wakati hatuoni njia. Ametuinua wakati tuko chini sana. Na ametuficha kipindi ambacho dunia inataka kutuangamiza.
Ndio ulikuwa jibu la Mungu katika maisha yangu. Wakati ambao ulikuwa na kila sababu ya kuanguka, wakati ambao uliyumba, bado ulisimama imara.
Ninamwamini Mungu sana na nina hofu naye. Na nilijua Mungu hawezi kunitupa sehemu isiyokuwa sahihi. Na nilijua Mungu atakuokoa Aquino. Na amekuokoa kwa ajili yangu.
Ila haya inabidi nikope pesa nikaprint yenye rangi, maana hii sura yake ikiwa hivi mtu anaweza asimuone vizuri. Nitamwambia akoleze rangi zaidi ili aonekane vizuri kabisa. Yes, nimekumbuka. Nikitangaza kwenye TV au redio nahisi itafikia Watanzania wengi zaidi. Yeah, ndio. Halo?
Halo?
Ndugu yangu. Hivi wewe si rafiki yako anayefanya kazi kwenye TV station pamoja na redio?
Ndio.
Sasa hapa nilipo nina tangazo langu. Nataka liruke kwenye redio pamoja na TV. Tena liruke kwenye kile kipindi pendwa kinachofuatiwa na watu wengi, ili tangazo langu liwafikie watu wengi zaidi.
Tangazo kwa sekunde 10 ni milioni 2.
Milioni 2?
Ndio.
Ndugu yangu, hapa nilipo sina hata hela. Ila hili tangazo linaweza likatuingizia pesa. Cha kufanya wewe ongea pamoja na huyo jamaa, atukubalie ili tangazo liruke. Likisharuka mimi nitapata pesa, mimi nitamlipa pesa yake.
Hapana, haiwezekani ndugu.
Da, nisaidie bwana mwezio.
Hapana ndugu.
Au nimpelekee Juma Lokole ya post kwenye peji zake za udaku.
Mimi nashukuru Mungu kwa kumeahidi kunistiri Afande Muli na kunifichia siri.
Muda wa kushukuru bado, kwa sababu huyu jamaa lazima akabananishwe, na akienda kubananishwa tu akikutaja kazi unayo.
Da. Au tumue ili kuficha ushahidi.
Afande, kwa nini unapenda kutengeneza kosa juu ya kosa? Alafu huyo mtu akifa, basi kesi inamwangukia Aquino moja kwa moja. Aquino atakwenda kufungwa kwa makosa ya huyu mpuuzi. Hivyo uhai wake ndio kupona na kuokoka kwa Aquino.
Nimekuelewa. Acha tu niombe Mungu asinitaje.
Tena omba sana.
Tunaelekea wapi sasa?
Na kwenda kumkabidhi huyu mtuhumiwa mahali anapostahili ili apewe mashtaka yake. Mungu wangu. Vipi?
Wa baridi.
Fuck! Ameshakufa.
Nimeshamuua Dizo. Mimi sipendi ujinga kabisa. Umemuua? Ya. Niliamua kumfuatilia kwa sababu najua uwepo wake ungetuletea shida sisi. Na ni kweli nimemkuta ameshakamatwa na polisi kizembe tu. Hivyo kama angeenda kuhojiwa angetutaja sisi wote.
Du.
Msiogope vijana. Kama nilivyowaambia, mimi ndo nitakuwa mbeba maono na mimi ndiyo kiongozi wenu. Mnachotakiwa kufanya ni kusikiliza amri zangu tu.
Okay.
Na kama nilivyowaambia, hii operation ya sasa inaitwa Operation Safisha Njia. Tunasafisha vizuizi vyote kabla ya kuanza matukio yetu. Na kituo kinachofuata kwa sasa ni kwa Zebuu. Huyu pia inabidi tumfyeke haraka iwezekanavyo kabla hajatuanika kwa polisi.
Okay.
Ya, hakuna kulaza damu. Na sasa tunakwenda kwa Master Aquino, na tukifika hakuna kuuliza.
Je, wewe ni mpenzi wa kuingia mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp, Instagram na YouTube, lakini kila ukiperuzi bando linawahi kuisha. Sasa solution hili hapa.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel basi usihangaike tena kuhusu bando. Mtafute Chris Bando kwa bei Kitonga, unapata majibii kibao.
Yes, ni kuanzia shilingi 11,000 na kuendelea, unapata GBs nyingi za kutosha.
Sasa cha kufanya, fanya hivi, mtafute katika namba hizi hapa zifuatazo.
Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili tu, ni 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61.
Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa kwa lipa namba, na unapomtumia pesa yako, chukua ule muamala wa pesa uliyotuma, tafuta namba moja katika namba 4 zilizoorodheshwa hapa chini, kisha mtumie muamala wa bando ulilolituma, atakuunga tu. Chris Bando ni mmoja, na unapomtumia pesa jina lije Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando, wewe kwa nini usimwamini? Chris Bando, bei Kitonga.
My lovely wife, nataka niseme sentensi moja tu kwako. Sitaki kuwataja wala kuwakumbuka waliotaka tuanguke, bali nataka kusema neno moja tu. Asante Mungu. Asante Mungu kwa kutuvusha mahali ambapo nguvu zetu hazikutosha.
Tumepewa neema ya pili, mume wangu. Mungu ni mwema sana.
Yes. Safari hii hatutaichezea. Na kuanzia leo hatutaishi tena kwa kivuli cha jana yetu. Na kuanzia sasa hakuna kizuizi chingine chochote kitachotuzuia kufurahia ndoa yetu, kwa sababu kizuizi kikubwa alikuwa ni huyo Dizo, na amekwisha kamatwa, anakwenda kujibu mashtaka yake.
Kwa sababu kwa sasa unajua sisi si kitu bila Mungu, na tukiwa na yeye hakuna kitu cha kuturudisha nyuma.
Halo?
Kuna habari mbaya.
Habari gani?
Kisai ameuawa Isa.
Na nini?
Wanakuja.
Nakumbuka siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea.